Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Tangu serikali jumuishi kuundwa kati ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na Rais William Ruto, tumeshuhudia mabadiliko katika siasa na tofauti katika siasa, lakini vile inaonekana Rais Ruto amemruka na kumuonyesha mgongo ama kumkabidhi ama kumpa mgongo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kivipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua, kwa sababu katika platform yetu tunafanya uchanganuzi moja kwa moja. Sasa wengi wanasema ya kwamba Raila na Ruto wako kitu kimoja na huenda wafanye kazi katika siasa ama kushirikiana pamoja katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini tangu Raila aingie katika serikali na kuunda serikali jumuishi na Ruto, amekuwa akipendekeza kwamba hazina ya ustawi maeneo bunge CDF ing'olewe kutoka mikononi mwa wabunge. Wakati wa maadhimisho ya katiba mpya tulikuwa tunasherehekea miaka 15 tangu Kenya iweze kupata katiba mpya. Raila Odinga aliweza kusimama ya kwamba akasema ya kwamba is ready to be unpopular, lakini anataka CDF itolewe mikononi mwa wabunge, hela hizo zitumwe katika akaunti. Hivi ndivyo alisema.
That this CDF national government, I said, must go. That money should come to the counties and the counties should use them to implement those projects.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na amekuwa akisisitiza na kusema ya kwamba CDF ing'olewe mikononi mwa wabunge. Ni kivipi Ruto amemruka Raila Odinga? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Yeyote ambaye anafuatilia hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Tangu Raila Odinga aanze kupendekeza CDF ing'olewe mikononi mwa wabunge, Ruto hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na mahitaji ama pendekezo la Raila Odinga. Amekuwa akitulia, hajamuunga mkono, hajasema haiwezekani, ametulia. Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa nini Ruto amempa mgongo Raila Odinga, haswa kwa kupendekeza ama kwa pendekezo la kuondoa CDF mikononi mwa wabunge ili zile hela kutumwa katika serikali za ugatuzi, kwa sababu licha ya kuwa katika serikali jumuishi pamoja, Ruto hajazungumzia jambo hilo hadi kufikia sasa. Kunyamaza kwa Rais William Ruto kunamaanisha nini? Point number 1, Ruto supports members of parliament to have CDF kitty. Ruto yeye mwenyewe anaunga mkono CDF kuendelea kwa sababu baada ya kutangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi uliopita mwaka 2022 kama rais wa Kenya wa tano, Ruto wakati alikuwa na mkutano na wabunge wa kwanza aliweza kusema ya kwamba yeye mwenyewe kama Ruto alikuwa mbunge wakati CDF haikuwa na wakati ilikuwa, na akaona mabadiliko mengi yakiendelea, na akaunga mkono akasema lazima CDF itaendelea. Ndio maana haungi mkono pendekezo la Raila Odinga. Hivi ndivyo Ruto said back 2022.
I know how important it is for CDF to continue because it is one of the funds whose impact can be seen in any part of Kenya. I have been a member of parliament when there was no CDF, and I have been a member of parliament when there was CDF, and the difference is immense.
Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba Ruto yeye hawezi kumuunga mkono Raila Odinga. Raila Odinga akaanza kusema ya kwamba anaenda ku make hiyo kuwa subject katika kampeni za uchaguzi ujao, mbunge yeyote ambaye anataka CDF isalie mikononi mwao ili adi campaign, yani a campaign against them, ili wasije wakachaguliwa katika maeneo bunge yao ambayo wanawakilisha. Lakini when President William Ruto appeared In the National Assembly, actually it was the first time Ruto to appear in the National Assembly after winning 2022. Wakati anahutubia taifa kupitia bunge la kitaifa, Ruto alisema ya kwamba CDF inastahili kuhalalishwa, inastahili kuwekwa katika katiba ili ifanye kazi. Hivi ndivyo alisema.
I know the contribution to the National Government Constituency Development Fund has made in making life better for our citizens. Having served in Parliament for 15 years, before and after the establishment of the National Government CDF, I know the difference it makes is monumental. I believe there is a way CDF can be aligned to the tenets of the Constitution. With regard to the Senate and its constitutional mandate, I believe the two houses should work together to set up the Senate Oversight Fund.
Wakati huo Ruto akasema CDF isalie kuwa pale na iwekwe katika katiba. Number 2, SOF, Senate Oversight kiti nayo ama fund nayo iwekwe maseneta ili kuwasaidia wakati wanafanya mambo ya oversight katika akaunti na mambo ya ngafu, ukipenda zile hela ama hazina ya uwakilishi wa kina mama. Ndio maana tukashuhudia hivi majuzi, tuliona wabunge wakitembea katika maeneo bunge yao wakiwa na makaratasi, forms hapa na pale, watu kutia sahihi wakipendekeza kwamba lazima CDF iendelee. Kwa hivyo kile ambacho mliona wabunge wanafanya ni agizo kutoka juu, kwa sababu kuna wakati Ruto alizungumzia kwamba hazina hizi tatu ziwe katika katiba. Sasa Raila amegeuka na kusema ya kwamba tutaenda referendum, lazima kura za maoni zifanyike ili kuhakikisha ya kwamba kuna uwazi ikiwa Wakenya watakubali CDF iwe katika katiba ama katika sheria ama ifanywe sheria ama liwe liwalo, hatakubali CDF kuendelea kusalia mikononi mwa wabunge. Kumaanisha Raila yeye vile inaonekana Ruto haungi mkono. Kwa hivyo kunyamaza kwa Ruto kunamaanisha anaunga mkono hazina ya CDF kuendelea kusalia mikononi mwa wabunge. Number 2, Raila eyes to make Ruto unpopular politically. Na Ruto ameona huyu ataniharibia. Kuna uhalifu wa kisiasa. Ikiwa wabunge hawawezi kuniunga mkono, nikitaka maybe mswada upitishwe katika bunge, nani atapitisha? Huyu Raila amemtazama, ikiwa atamuunga mkono ata create enmity kati yake na wabunge katika bunge la kitaifa, na kuna vitu nyingi ambazo zinaenda kukwama. Ndio maana tulishuhudia hivi majuzi wakati Ruto alishambulia bunge, wabunge walikasirika, na sasa hivi kuna tofauti. Kwa hivyo there is somebody somewhere who is trying to divide Ruto and the members of National Assembly. What do you think? Je, unaunga mkono CDF kuendelea kusalia mikononi mwa wabunge ama ing'olewe vile Raila anapendekeza? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button so that the moment we uploaded video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.